Akothee akanusha tetesi za kuachana na mume wake mzungu Omosh, "Sijasema tume break up." Mwimbaji Akothee alidokeza kuwa hakuwa mchumba, akisema anatafuta bwana harusi wa kuoa. Mama wa watoto watano ambaye aliolewa na Dennis Chwiza miezi 6 iliyopita alizua tetesi za kuachana baada ya kuchapisha chapisho refu mitandaoni. Akothee alisema alikuwa akifanyiwa matibabu baada ya kugundua mambo mabaya na kuwaacha mashabiki wakidhani kwamba ndoa yake ilikuwa kwenye mawe. Akothee anaonekana kuvuma kwa joto na baridi kutokana na madai ya kutengana na mume wake mzungu. Mwimbaji huyo mwenye umri wa miaka 43 alifunguka kuhusu ndoa yake na Dennis Chwiza ambaye inasemekana kuwa kwenye miamba. Mnamo Aprili 10, Akothee na Omosh, kama inavyojulikana sana, walitembea chini ya mkondo katika harusi ya kifahari iliyojaa nyota ya rangi na walipangwa kufanya harusi ya pili Julai nchini Uswizi, lakini haikufanyika. Akothee na Omosh walifanya mahojiano kadhaa na vyombo vya habari na mwimbaji huyo wa Kenya wakimbembeleza mume wake kwa mapenzi, lakini wiki chache zilizopita mashabiki waligundua kuwa hayupo. Akothee ambaye alikuwa akijiweka hadharani alishiriki chapisho siku chache zilizopita akifichua kwa kuwa hakuwa sawa baada ya kugundua ukweli. Mama huyo wa watoto watano alisema alikuwa akipata matibabu na uponyaji wa faragani. Uvumi unasemekana kwamba Akothee na Omosh wako pamoja tena, na alipokuwa akizungumza na mfanyikazi wake wa nywele wakati akijiandaa kwa mkutano, Akothee alidokeza kwamba angeolewa tena. Mjasiriamali huyo alipua marafiki wa uongo akimpigia simu na kuwaambia mbali. Kwa upande mwingine, Omosh hajazungumzia tetesi za kutengana.